Online TV.
Uhaligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo ninayo furaha kubwa kabisa kukaribisha katika mahojiano maalum na msomi mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, si mwingine bali ni Bwana Dennis Mchunguzi. Nimekutana naye hapa na tutazungumza mengi sana. Kama inavyofahamika, iko miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa nchini Tanzania. Kila rais na awamu yake amekuwa akifanya mengi makubwa ya kutukuka katika taifa la Tanzania. Tukianza na hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Rais Jakaya Kikwete mstaafu, Dr. John Pombe Magufuli marehemu, Mungu amlaze mahala pema, na hata Rais Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa miradi mikubwa kabisa ambayo imetekelezwa ni pamoja na Bwawa la Nyerere, lakini iko miradi mingine ya kimkakati ambayo ilipangwa kutekelezwa lakini ikasimama kwa sababu mbalimbali. Leo kupitia kwa mtaalamu huyo wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa Bwana Dennis Mchunguzi, tutapita katika mradi wa Bagamoyo. Sasa sitaki nizungumze sana kwa sababu sio mtaalamu katika eneo hilo, lakini kumbukumbu zinaonyesha kwamba ni mradi ambao uliasisiwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati anaingia Dkt. Magufuli, kwa sababu mbalimbali ambazo aliziainisha ukasimama, lakini sasa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kuuendeleza mradi ule. Niko hapa na nimeshamtambulisha, lakini si vibaya pia akazungumza yeye mwenyewe akajitambulisha, alafu tukaenda moja kwa moja katika kile ambacho kimetufanya tuwe naye. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana na nashukuru kuwa na nyinyi Gilly Bonny Online TV. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Dennis Mchunguzi na nashukuru, na nimekuwa mara nyingi nikipenda sana kutoa namba ya simu yangu ya kiganjani ambayo ni 0656 957 232, 0656 957 232. Sasa imekuwa kwamba pamoja na majukumu yangu mengi nayokuwa nayo, lakini mara nyingi mnaponifuata kama hivi kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa, ya kimataifa na masuala yenye maslahi makubwa na mapana kwa taifa letu, basi nimekuwa na kuwa napatikana. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa napatikana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunikaribisha, na naona umetaka tuongelee masuala ya bandari ya Bagamoyo, mradi wa bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kupata maelekezo yako, kujibu maswali yako utakayokuwa nayo kuhusu huo mradi wa bandari ya Bagamoyo.
Sawa, karibu sana. Na kuendesha mahojiano anaitwa Gilbert Boniface. Sasa Bwana Dennis, nilieleza kwenye utangulizi kwamba miongoni mwa miradi mikubwa kabisa ambayo wengi wanaitazamia ni mradi wa bandari ya Bagamoyo, na watu wamekuwa wakilinganisha awamu kwa awamu.
Ndiyo.
Kwa mfano, kipindi ulikuwa ni mradi ambao uliasisiwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ameamua kuuendeleza.
Ni kweli.
Sasa watu wanatoa maoni ama wana comment kwamba Rais Samia anapita mule mule alikokuwa akipita Rais mstaafu Kikwete.
Kikwete.
Unaona?
Ni kweli.
Swala ambalo wanasema kwamba aliyemtangulia Samia hakupita mule. Sasa kunakuwa na sintofahamu fulani hapo katikati. Wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya maendeleo, tufafanulie.
Ni kweli. Asante sana Gilbert. Ninachoweza kusema ni kwamba ni hivi, mradi wa bandari ya Bagamoyo, mradi ule uliibuliwa zaidi na serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hilo ni swala ambalo ni kweli. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6, wameamua kuubeba mradi ule. Sasa kwa mujibu wa swali lako, kama nimekuelewa, ni kwamba watu wanasema kwa serikali ya awamu ya 6 kubeba mradi ulioibuliwa awamu ya 4 labda itakuwa si jambo jema. Yaani inaleta sintofahamu kwamba labda kuna kufanana fanana kati ya awamu ya 6 na awamu ya 4. Sasa labda niende haraka nikueleze jambo moja kwamba kwa awamu moja kufanana na awamu nyingine au awamu moja ya utawala kutekeleza yale mazuri ya awamu nyingine. Si tatizo, si kosa wala si dhambi kwa awamu moja kutekeleza mambo ya awamu nyingine, si kosa wala siyo dhambi. Na nasema hivyo kwa nini? Nitakwenda haraka. Ni kwamba serikali ya awamu ya kwanza chini ya Dr. Julius Kambarage Nyerere na ilikuwa ni serikali ya Tanganyika baada ya kupata uhuru, na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya hayati Mzee Abeid Amani Karume. Serikali zile mbili ziliasisi muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Alikuwa Dr. Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume, na muungano ambao rasmi uliasisiwa rasmi tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964. Lakini baada ya uasisi huo wa muungano mpaka leo utakubaliana na mimi kwamba muungano ule umekuwa ukienziwa na ukiwa unapewa umuhimu na Watanzania na awamu za uongozi wa kiserikali zilizofuata zote. Kwa hiyo awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya Mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano ya Mzee Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu ya sasa ya sita anayoiongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Awamu zote zile zimeuenzi muungano ulioasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume. Sasa unaona kwamba wote wamekuwa wakienzi kitu kilioasisiwa tangu wakati ule wa miaka ya 60, lakini bado tunaenda nacho. Lakini si hilo peke yake. Labda tuangalie pia swala labda la wamachinga. Mnawaita wamachinga, wafanya biashara ndogo ndogo. Alipoingia madarakani Mzee Ruksa, ambaye wengine mlikuwa wadogo amuelewe Ruksa, Ruksa manake nini. Mzee Mwinyi alitoa ruksa nyingi, lakini kwa uharaka nieleze ruksa moja. Ruksa moja aliyoitoa Mzee Mwinyi ni ruksa ya wafanyabiashara ndogo ndogo kufanya biashara ndogo ndogo popote pale wanapotaka, popote. Na kilichotokea wakati wa Mzee Mwinyi ni kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo kule Dar es Salaam, soko la Kariakoo, waliziba mitaa yote, Tandamti, Swahili, Nyamwezi, Pemba, wakaweka bidhaa chini barabarani. Maka alisema fanyeni popote, bora msiende chini ya nguzo za umeme. Aliwaruhusu Mzee Ruksa, ndio ruksa zake hizo. Nyewe mnasikia Mzee Ruksa, wengine mlikuwa wadogo, wengine walikuwa hawajazaliwa. Ruksa yake ilikuwa kwamba fanya biashara popote. Kwa hiyo vijana walifunga Kariakoo yote, wakaacha kidogo Msimbazi na Uhuru, kuliko baki kote wakatandaza biashara. Na kama nakumbuka vizuri, walimfuata watu wenye magari Mzee Mwinyi, wakamwambia Mzee Mwinyi, tunashindwa kupitisha magari yetu Kariakoo, vijana umewapa ruksa, wametandaza bidhaa zote chini, hakuna njia kule mtaa wa Kongo kule, wala Nyamwezi wala Pemba wala Swahili wala nini. Unajua aliwajibuje? Akamwambia sawa, sasa nileteni nyaraka mlizoingizia magari, mniambie mlinunua magari kwa pesa ipi, mlitulipa kodi na ushuru kiasi gani serikali, magari mliyapata kwa pesa za kutokea na nini, leteni nyaraka. Mkishaleta zile, mimi nikishazielewa nitawaruhusu mpitishe magari yenu. Kwa taarifa yako Gilbert, hakuna aliyerudi kwa Mzee Mwinyi kumwambia gari alilinunua lini, lililipa ushuru au kodi ya serikali waliingia. Mnasemaje Waswahili mitini, walikimbia wale wenye magari. Kwa hiyo vijana waliendelea kuweka bidhaa zao chini, si ndio? Mpaka muda ulipofika, ilikuwa ni lazima afanye hivyo Mzee Mwinyi kwa wakati huo, kwa sababu alirithi uchumi ambao ulikuwa ni mgumu kidogo. Muda ulipofika waliondolewa, au sio? Wakafanya vizuri na ikawa hivyo. Sasa awamu ya sita ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapa umuhimu wafanyabiashara ndogo ndogo, si ndio? Wa machinga. Na uliona akiwa Mwanza akimwajibisha au kumsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Morogoro na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa maana kutokana na mgambo kuwanyanyasa wafanyabiashara ndogo ndogo. Sawa sawa. Sasa si mtasema awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mbona inafanana na ya Mzee Ruksa, kwa kuwapenda wa machinga, kuwaenzi wa machinga na kuwapa nafasi kubwa na kuwathamini wafanyabiashara ndogo ndogo. Sio jambo baya kuiga, si ndio? Kwa awamu hii kuiga awamu inayothamini wafanya biashara ndogo ndogo. Twende kwenye mradi wa awamu ya tatu, Mchuchuma na Liganga. Mchuchuma ni mradi wa makaa ya mawe na Liganga ni mradi wa chuma. Miradi ile iko wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Iliibuliwa wakati wa Mkapa Wa mzee hayati Mkapa, Rais Mkapa. Awamu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne haikufanya vizuri sana na Mchuchuma na Liganga, na ya tano. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awamu ya sita amekwisha tamka kwamba Mchuchuma na Liganga ni miradi mkakati ya awamu ya ngapi? Ya awamu ya sita. Na kwa maana hiyo tutasema kwamba mbona serikali ya awamu ya sita inafanana na awamu ya Mkapa ya awamu ya ngapi? Ya tatu. Sasa tuje kwenye bandari hiyo unayouliza ya Bagamoyo, iliibuliwa na serikali ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, mzee wa Msoga. Yeye tunamuita majina yote. Kumuita mzee wa Msoga sawa, JK, mzee Kikwete, mzee, hana shida. Hana shida yule mzee. Sasa na wenyewe mradi huu awamu ya tano ni kweli ili ukataa mradi ule. Awamu ya tano ili ukataa mradi ule. Lakini awamu ya sita imeubeba tena. Imeubeba kwa sababu imeona ule mradi yako mambo ambayo ni makubwa, yana manufaa kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imebeba mradi huo wa bandari ya nini? Ya Bagamoyo. Na ndio hiyo kwa mujibu wa swali lako. Hiyo ya watu kusema mbona sasa serikali ya awamu ya sita inafanana na serikali ya awamu ya ngapi? Ya nne. Hakuna tatizo wala hakuna kosa. Na ndiyo maana miradi mkakati aliyoiacha hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo daraja la Busisi Kigongo, meli ya MV Mwanza inayojengwa, cherezo ya meli, mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, mnaita Standard Gauge Railway, si ndio? Yote ameiacha hayati Magufuli na ndege nyingine. Lakini umeona awamu ya sita inasema miradi ile yote inafanyaje? Itaendelezwa. Yote aliyoacha Magufuli, ikiwa ni pamoja na miradi yote iliyotajwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kurasa 303 2020 2025. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba hakuna dhambi na si kosa kwa awamu yoyote ya utawala au ya uongozi kuendeleza yale mazuri yaliyoanzishwa na awamu nyingine. Kwa hiyo kwa awamu ya sita kubeba bandari ya Bagamoyo iliyoibuliwa na awamu ya nne ni jambo jema, ni jambo zuri lenye manufaa. Na nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa uamuzi huo wa kulibeba swala la bandari, ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Kama utanipa nafasi mbele huko kadri tunavyojadiliana, naweza kuja mbele baadaye nikaeleza mambo ya bandari hiyo na faida zake. Lakini hapa nilikuwa najibu swali lako kwamba hakuna shaka, hakuna tatizo kwa awamu moja ya urais, ya utawala au ya uongozi kufanya mazuri yaliyoanzishwa na awamu nyingine.
Kuna wasiwasi wowote ambao unaonekana katika maamuzi hasa kwa rais ama mkuu wa nchi aliyekuwepo kusema jambo fulani lisifanyike, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Magufuli mstaafu, marehemu Magufuli kwamba huu mradi usiendelee, halafu amekuja Mheshimiwa Samia akasema uendelee. Kunaleta wasiwasi wowote katika swala la kufanya maamuzi kwa mkuu wa nchi?
Hapana, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi wowote. Kila mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba tunayo clause, tunacho kipengele ndani ya katiba. Mheshimiwa Rais amepewa mamlaka, amepewa ruksa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza au kufanya jambo lolote zuri atakaloona linafaa kwa maslahi ya taifa letu. Amepewa ruksa hiyo. Kwa hiyo awamu ya tano alivyoona yeye, rais wa awamu ya tano aliona mradi labda kwake una tatizo. Awamu ya sita ameona hauna tatizo. Kwa hiyo hakuna shida kwenye maamuzi. Ni maamuzi mazuri, ni maamuzi yenye tija, na wamekaa wataalamu na watu, na naamini kwamba yale ambayo labda yalionwa na awamu ya tano, mimi sijawahi kuona mkataba wa ule mradi, lakini naamini kwamba yale yaliyoonwa kwamba hayatakuwa na maslahi ya taifa letu kwenye mradi wa bandari ya Bagamoyo yataondolewa, ila makubwa yenye maslahi tutabebana nayo. Kwa hiyo sioni kama kuna shaka wala tatizo kwenye swala hilo.
Wapo wanaosema wakati unasimamishwa alafu Rais Samia anasema uendelee. Wakati wa kusimamishwa Mheshimiwa Rais Samia alikuwa makamu wa rais.
Ndio.
Sasa kwa nini asingemshauri Mheshimiwa marehemu Magufuli kwamba uendelezwe?
Inafuatana. Hatuwezi kusema alimshauri au hakumshauri. Na rais anaposhauriwa anayo mamlaka ya kukubali ushauri au ya kutokukubali ushauri. Sasa hatuna uhakika, sina uhakika mimi wala wewe wala mtu mwingine kama kweli alimshauri Mheshimiwa Rais kwamba uendelee au usiendelee, au kama wakati wa kufanya maamuzi ya mwisho walishauriana hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu hatukuwepo. Lakini ninachotaka kusema mimi ni kwamba maamuzi anayoyachukua rais katika wakati wake ya kuendeleza mradi mkubwa na mzuri kama huu wa Bagamoyo ni maamuzi sahihi na ya wakati na yenye mwafaka mzuri kwa taifa letu. Unajua ikishapita kama awamu ya 4 ni siku nyingi. Jakaya ametawala, amekuwa rais Mheshimiwa Jakaya Kikwete 2005. Vijana waliozaliwa 2005 ni miaka 20 na 21 ndio wamemaliza form 6 na ndio wanaenda university. Waliozaliwa wakati ule sasa hivi na ni wengi. Waliokuwa wanaingia darasa la kwanza, wanaanza darasa la kwanza sasa hivi ndio wanamaliza university wakati ule. Na ni wengi, ni maelfu ya vijana. Kwa hiyo wao wanasikia tu serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mzee Kikwete, mzee wa Msoga, hawana kumbukumbu, na inaweza ikajenga mentality kwamba labda hii serikali ilikuwa mbaya nini, au huyu Kikwete hakuwa rais mzuri nini. Sijui kama unanielewa.
Ukizingatia aliyekuwa alihusika.
Kwa sababu kwa kuwa yuko aliyekataa ule mradi wa nini wa sasa kwa mujibu wa swali lako, kama utaniruhusu, nafikiri ni muhimu quickly au haraka haraka nimueleze vizuri huyu Jakaya Mrisho Kikwete quickly, na labda nitagusia baadhi ya machache kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia utaniuliza kwamba alifanya nini, ili vijana na watu wengine waweze kukumbuka kwamba serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete ilikuwa serikali thabiti, madhubuti, imara kabisa, kama ilivyo serikali ya sasa ya awamu ya ngapi?
Karibu, karibu.
Ya 6, chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niende quickly. Labda nianze na mwenyewe Mheshimiwa Kikwete ambaye yenyewe vijana wenye miaka 20, 22, 23 anaanza urais ndio wanazaliwa, si ndio? Ili waweze kuelewa vizuri sana. Mzee Kikwete ni rais wa awamu ya ngapi? Ya 4. Sitaongea mengi, ila niongee labda machache. Sitaongea kwamba alisoma Karatu, alisoma Tengeru msingi, akasoma Kibaha, akasoma Tanga School na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hayo niache. Nije mwaka 77 na 88, kipindi cha miaka 11, na nitaongea haraka kwa sababu ya muda. Na kwa nini naongea 77 88? Naongea 77 88 ni pale ambapo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, alipofanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi sana na kwenye mambo ya usalama. Alifanya kazi miaka 11 ile. CCM ilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Na baada ya pale Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Chama cha Mapinduzi alikitumikia katika nyadhifa kadhaa na masuala mengine ya usalama wa nchi. Wapi? Arusha, chuo cha maafisa wetu wa jeshi, Singida, Tabora, sawa sawa, Zanzibar kwa maana ya usalama, na Chingwea na Masasi, sawa sawa. Kwa hiyo kwa miaka 11 ile alifanya kazi pale. Mwaka 1988 Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano alimuingiza kwenye serikali, akawa naibu waziri wa maji, nishati na madini, akadumu mpaka kwenye 92. Pale Mzee Alinuru Kasum aliyekuwa waziri wa maji, nishati na madini akamwambia Mzee Mwinyi, kijana anatosha, kijana anatosha. Mzee Jakaya Kikwete akapewa wizara ya maji, nishati na madini 92. 93 mimi nimemfahamu kwa mara ya kwanza Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Nilipata bahati mwaka 93, 1993 ya kuketi naye pale Dodoma. Kuna restaurant nzuri inaitwa Chako ni Chako. Nilikaa naye pale na marehemu Ezekiel Manjari, rafiki yake mkubwa aliyekuwa mbunge wa Bariadi. Alifariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Mimi nimesoma naye mwaka wa kwanza mpaka wa tatu chuo kikuu, Ezekiel Manjari. Kwa hiyo nilikaa naye na Mheshimiwa Kikwete. Wakati huo ni waziri wa maji, nishati na madini. Na tuliongelea mradi wa umeme wa kutoka Uganda kwenda Kagera wakati ule. Sawa sawa. Sasa mwaka 94 ilitokea badiliko lingine katika serikali ya Mwinyi. Wakati alipokuwa waziri wa maji, nishati na madini, wakati ule kulikuwa kumetokea badiliko katika serikali ya mzee nani? Ya mzee Mwinyi. Badiliko ambalo lilimpelekea mzee Warioba alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kuacha waziri mkuu akaja mzee Malecela. Lakini mwaka 94 tena Julai ikatokea badiliko lingine. Mzee Malecela naye akaondolewa kwenye waziri mkuu, baraza likavunjwa, akawekwa mzee Cleopa David Msuya. Mnamsikiaga mzee Msuya? Mzee, alikuwa waziri wa viwanda na nini na biashara.
Akaingia kuwa waziri mkuu. Jakaya Mrisho Kikwete, Honorable Jakaya Mrisho Kikwete, akawa sasa ameondolewa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, akawa waziri wa fedha. Julai mwaka ngapi? Mwaka 94. Na akaweka rekodi au history ya kuwa waziri mdogo wa kwanza kijana ku head au kuwa mkuu wa wizara ya nini? Ya fedha, akiwa na umri wa miaka 40 na ngapi? Na 4. Julai 90 na ngapi? 94. Sawa sawa. Sasa basi mwaka 95 Mzee Mkapa akamteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa nini? Wa kimataifa mwaka 95. Na akadumu kama waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka mingapi? Kwa miaka 10. Sawa sawa. Miaka ile 10 akiwa foreign minister, waziri wa mambo ya nje, alifanya mengi, huwezi kuyamaliza Gilbert. Unaweza ukaandika kitabu. Nikumbuke mawili tu, matatu, haraka haraka kwa sababu ya muda. Ubalozi wa Marekani mwaka 98 Tanzania ulipigwa bomu na magaidi wa Al-Qaeda. Kikwete alionyesha diplomasia ya hali ya juu katika kufanyaje kupambana na masuala hayo ya nini ya magaidi. Mwaka huo wangapi? Wa 98. Lakini mwaka 99 tarehe 14 Oktoba tulimpoteza muasisi wa taifa letu hayati Dr. Julius Kambarage Nyerere. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kikwete, Honorable Kikwete alifanya kazi kubwa sana ya kuwakaribisha wageni wote waliokuja kumzika Mwalimu Nyerere na kuwasindikiza. Kumbuka Mzee Mkapa rais na makamu wa rais Dr. Omar Ali Juma na Mzee Sumaye waziri mkuu, wao walikuwa wamekaa wanapokea wageni. Mwalimu alizikwa na dunia nzima. Dunia nzima ilikuja hapa. Akina Madeleine Albright waziri wa mambo ya nje wa Marekani, akina Mzee Chissano rais wa Msumbiji, akina Mzee Rawlings rais wa Ghana, dunia nzima ilikuweko hapa. Ni mifano michache hiyo. Kikwete Jakaya ndiye alifanya kazi ile yote ya kuwakaribisha na kuwasindikiza akiwa foreign minister, haikuwa kitu rahisi. Ndio nilipoona kwamba ni mtu very powerful Rais Jakaya Kikwete. Lakini akatusaidia kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Upo, na akatusaidia pia kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki, na akatusaidia pia Jakaya Mrisho Kikwete wakati yanajengwa makao makuu ya SADC kule Gaborone. Lakini alimwakilisha sana na vizuri Mzee Benjamin Mkapa rais wakati ule, yeye akiwa waziri wa mambo ya nje kwenye mgogoro wa wapi? Wa Burundi. Burundi kulikuwa kuna shida, alimsaidia. Na alisaidia sana Jakaya Mrisho Kikwete kwenye kubadilisha au kutransform Umoja wa Nchi Huru za Afrika kutoka Organization of Africa Unity kwenda African Union. Alifanya kazi kubwa sana na namshukuru sana mzee wa Msoga katika hilo. Na mwisho katika ile miaka 10 ya foreign, unaweza kaandika kitabu ile ya foreign peke yake. Mzee wa Msoga baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 kulitokea machafuko kule Zanzibar makubwa tu. Zanzibar kulitokea vurugu 2000. Rais wa wakati ule wa Zanzibar, wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, aliunda tume izunguke dunia nzima ione wanatatuaje migogoro kama ile ya kisiasa, ije kumshauri kumaliza matatizo yale. Ndani ya tume ile mmoja wa wajumbe alikuwemo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Wengine nakumbuka alikuweko Mzee Mwakanjuki kutoka serikali ya mapinduzi Zanzibar, alikuweko Dr. Ali Mohamed Shein kutoka Zanzibar, alikuwemo Samia Suluhu Hassan kutoka Zanzibar akiwa waziri wa kazi, na wajumbe wengine siwakumbuki, au nawakumbuka Mwakanjuki, namkumbuka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Walizunguka dunia nzima. Waliporudi wakaleta maoni yao, wakamkabidhi Mzee Mkapa na rais wa Zanzibar, na mgogoro ule wa Zanzibar ukaisha. Kwa hiyo ni contribution kubwa ya Kikwete. Sasa mwaka 2005 Chama cha Mapinduzi kikamwambia Jakaya, peperusha bendera ya urais. Mzee wa Msoga akaipeperusha bendera, chama kikapita kwa kishindo 2005. Na miaka 10 akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakumbuka nini miaka ile 10? Amani, umoja, muungano na mshikamano wa taifa la Tanzania na maendeleo makubwa aliyoyaleta Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa miaka 10 yake ya nini ya nini ya urais. Labda niongee kidogo Kabla ya kueleza labda mawili matatu, make sina kumbukumbu, lakini ni vizuri vijana mkaelewa na watu wa Tanzania wakaelewa kwamba mzee wa Msoga alifanya mambo makubwa. Mara nyingi tunaongelea yale makubwa mazuri, lakini kuna changamoto katika utawala.
Naam.
Nianze na changamoto. Nianze na changamoto zilizomkuta Jakaya. Alipata changamoto. Alipata miaka 10 haikuwa rahisi hivyo. Ameingia madarakani mzee Jakaya Kikwete hivi baada ya miaka miwili hivi likaja sakata mlilisikia linaitwa la Richmond. Hamwezi kulielewa vizuri. Mambo ya umeme haya.
Ilikuwa kubwa sana.
Ikabidi waziri mkuu wake anayeitwa Edward Ngoyai Lowassa ajiuzuru. Pwa. Kama waziri mkuu amejivuru, ina maana baraza la mawaziri limevunjwa. Alichokifanya Mheshimiwa Kikwete ni kumteua Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kuwa waziri mkuu na kumteua Mheshimiwa William Ngeleja kuwa waziri wa nishati na nini na madini badala ya Mheshimiwa Msabaha Ibrahimu Msabaha. Kwa hiyo alifanya mabadiliko kadhaa pale wakati ule. Lakini hapo ikaja kitu kinaitwa Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi. Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi. Upepo ule ukawa mkubwa kweli kweli. Kikwete akauhimili, akaupoza upepo ule. Ukafanya nini? Ukashuka. Haikuishia hapo. 2012 ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ikaeleza songo mbingu kidogo. Mnasema nyewe watoto wakijua ni za kaboka mchizi. Kuna songo mbingu zilitoka pale. Ikamlazimu Mheshimiwa Kikwete ambaye 2008 alikuwa amevunja baraza la nini la mawaziri awatimue mawaziri 6 kwa mkupuo, yani awaondoe kwenye uwaziri. Mheshimiwa Cyril Chami aliyekuwa viwanda na biashara, kwa heri.
Moshi Vijijini
Mheshimiwa Haji Mponda waziri wa afya, kwa heri. Mheshimiwa Omar Nundu waziri wa transport, kwa heri. Mheshimiwa Ezekiel Maige waziri wa maliasili na utalii, kwa heri. Mheshimiwa William Ngeleja waziri wa nini wa nishati na madini, kwa heri. Na Mheshimiwa waziri wa fedha Mustafa Mkulo, kwa heri. 6 wameondoka. Mwaka mmoja baada, 2013, changamoto naeleza kwanza hizo zilizomkuta JK. Mwaka mmoja baada ikaja Operation Tokomeza. Mzee Kagasheki, mzee wangu Mzee Kagasheki alikuwa waziri wa maliasili na nini na utalii, amechukua nafasi ya Maige. Vijana wakamshauri mzee yule kwamba bwana, watu waondolewe kwenye nini, kwenye hifadhi. Operation nini? Tokomeza. Hey, watu wakafa, watu wakawa displaced, watu wakahamishwa makazi yao, wakahamishwa makao yao. Operation nini? Operation Tokomeza. Sawa sawa. Sasa Operation Tokomeza hiyo ilipotokea ikamlazimu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete tena asimamishe mawaziri wanne 2013, mwaka mmoja baada. Shamsi Vuai Nahodha aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, kwa heri. Emmanuel Nchimbi mheshimiwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, kwa heri. Wamekwenda hao. William Ngeleja aliyekuwa waziri ndio alikuwa nishati na nadhani Ngeleja alikwisha ondoka. Nani hapa alifanya changes 4, aliondoka. Yes, ile Operation Tokomeza iliondoka na watu wanne. Huyu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Emmanuel Nchimbi, aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Shamsi Vuai Nahodha, na mwenyewe wa maliasili na utalii mzee Hamisi Kagasheki, kwa heri. Na wanne ni Mathayo David Mathayo, alikuwa waziri wa nini? Wa mifugo. Wamekwenda. Mwaka hujapita mmoja miwili, ikaja sakata la escrow, Tegeta escrow. Hey! Hilo nalo tena Profesa Muhongo aliyekuwa amechukua nafasi ya waziri wa nishati na madini ikabidi naye aondoke. Mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Jaji Werema aondoke, na Mheshimiwa waziri wa ardhi pia Profesa Anna Tibaijuka aondoke. Sasa fedha ikabidi fedha sasa alikuwa amemweka William Mgimwa alipomuondoa Mustafa Mkulo kule kwenye fedha, ikabidi afanyeje? Amebakiza mwaka huu mmoja wa utawala Mheshimiwa Kikwete akamchukua Saada Mkuya Salum, na ndiye akaweka rekodi ya kuwa mtu wa pili wa umri mdogo kuhedi wizara ya fedha akiwa na miaka 39 au 38. Saada Mkuya Salum ndiye aliyemaliza naye wizara ya fedha. Na nimekueleza changamoto alizozifesi Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ili nije kwenye mambo aliyoyafanya kwa sababu ya muda quickly, kwa maana yenu ya watu kuelewa. Kwa hiyo sikutaka kusema kama ilikuwa smooth, it was so good kwa Jakaya. No, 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 no. Kulikuwa kuna challenges.
Sasa upande wa diplomasia ilipaa sana. Diplomasia yetu ilifanyaje? Ilipaa. Alimteua Dr. Asha Rose Migiro kuwa waziri wake wa mambo ya nje alipoingia tu madarakani. Kwa kipaji cha yule mama, haikuchukua mwaka miwili akateuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Umeona hiyo? Jakaya alikuwa makini. Mteule wake anakuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo akamweka Bernard Camillus Membe, mheshimiwa diplomasia mwingine huyo, awe Minister for Foreign Affairs. Wakapaisha diplomasia yeye na mheshimiwa Kikwete. Makubwa mawili nayo yakumbuka mimi pale mwaka 2007 Kenya walifanya uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi watu wakafa, vurugu zikaenda kubwa kweli. Chama cha DP cha mheshimiwa Mwai Kibaki kinapambana na ODM cha Raila Odinga. DP ya Mwai Kibaki haikupata kura za kutosha kuunda serikali, sawa sawa. Kwa hiyo ikabidi imuombe Kalonzo Musyoka wa Wiper awape kura zao, wakaunda serikali. Raila Odinga na William Ruto wa chama cha Orange Democratic Movement wakasema hatukubali. Watu wakafa Kenya. Akaenda mzee Mkapa, Graca Machel, Kofi Annan na watu wengi walienda Nairobi. Jaribu wakajaribu wakasuluhisha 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 ile. Walienda vizuri wale wazee, na washukuru sana. Mwisho akabidi aende Jakaya Kikwete Nairobi, mheshimiwa mzee wa Msoga. Alipofika Kikwete mgogoro ukaisha. Alikwenda Nairobi Honorable Jakaya Mrisho Kikwete akamaliza mgogoro ule wa Kenya. Ndio diplomasia anayokueleza hiyo. Aliumaliza mgogoro wa nini? Wa Kenya. Kuna unajua waandishi wa habari nyinyi, Gilbert, mnachora chora manini mnaita katuni. Alimchora mtu mmoja ya katuni, Jakaya Kikwete. Anamuulizaje? Ni katuni. Mbona wewe ulipofika Nairobi ule mgogoro ukaisha, na wakati ule mgogoro ulikuwa wazee wale? Akamwambia wewe hujui mi Bagamoyo bwana. Hujui watoto wa Bagamoyo? Ile ni katuni imechorwa. Sasa mambo ya Bagamoyo bwana, wewe hujui Bagamoyo? Bagamoyo imeingia pale, mgogoro ukaisha. Sasa ile ilifurahisha katuni ile. Alikuwa anamtania huyo katunisti, lakini inakuonyesha kwamba alikwenda Nairobi na matatizo yakafanya nini? Yakaisha. La pili ni ujio wa rais wa China Xi Jinping ambao ulifuatwa na ujio wa rais Barack Obama wa Marekani. Ni matukio makubwa mawili ya diplomasia wakati ule tulioyaona. Sasa quickly nimalize, nije kwenye alifanya nini. Maana watu wanaweza kusema awamu ya 4 alifanya nini. Siwezi kuyakumbuka yote, sina listi hapa, sisomi mahali, lakini niseme machache ninayo yakumbuka kwa maana ya muda. Gilbert, siku moja nilikuwa Zanzibar.
Naam.
Tukazunguka na mtu mmoja, tukaenda Jambiani, tukaenda Makunduchi kule, tukaenda huko Makunduchi ndio Kizimkazi ile, tukaenda Bwejuu, tukaenda Kiwengwa, tukaenda Mahonda, tukaenda mpaka Mkokotoni kule Zanzibar. Tuliporudi Stone Town baada ya siku kama tatu, yule bwana akaniuliza, umeme wa Zanzibar unatoka wapi? Mbona sioni majenereta? Nikamwambia unatoka bara. Akasema unatoka bara?
Watu wengi hawajui
Wewe Zanzibar huioni kama ni kisiwa, wewe unaniambia nini mzee? Nikamwambia ni hivi, nisikilize. Umeme wa Zanzibar unatoka wapi? Bara. Hakuelewa. Nikamwambia wewe elewa hivyo. Na aliyeufikisha Zanzibar ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wa Msoga. Namshukuru sana. Ndiye aliyefikisha umeme wa nini wa grid kutoka bara akaupeleka wapi? Akaupeleka Zanzibar. Tunamshukuru. Hiyo ni mojawapo ya mambo makubwa aliyoyafanya. Lakini zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa internet inakata, internet inayumba, internet haisomeki, internet haieleweki. Umewahi kulisikia hilo? Ukiingia kwenye internet inakata, internet inakata. Sijui watu wanalipa kwa mtandao vinakata, sijui internet inakata. Aliyemaliza hiyo mzizi wa fitina ni nani? Jakaya Mrisho Kikwete. Alileta kitu kinaitwa mkongo. Huu unaona sasa tunawauzia hata Kenya, hata Uganda, hata Rwanda, tunawauzia nini? Internet. Alileta Jakaya Mrisho Kikwete, mkongo wa taifa.
wa taifa.
Hicho tunamkumbuka katika mambo aliyoyafanya. Lakini kule Dar es Salaam kuna Kinyerezi moja, umewahi kuisikia ya umeme? Kinyerezi mbili ni Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna mradi wa mwendo kasi. Kuna ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Kuna terminal ya tatu ya wasafiri uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere Dar es Salaam, mnaenda pale wenyewe waandishi wa habari, Julius Nyerere ni Kikwete yule. Na mimi nijivune kidogo Chama cha Mapinduzi, ukumbi wetu Dodoma. Maana kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Mimi ni wa Chama cha Mapinduzi and I feel proud to be a CCM person. Ule ukumbi pia ametusaidia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kuna hospitali ya Mloganzila. Ni yeye. Jakaya Kikwete Cardiac Institute, taasisi ya moyo inaitwa ya Jakaya Mrisho Kikwete. Ni yeye mwenyewe. Umeona?
Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Moi yenyewe ni yeye. Haya, twende. Alihakikisha tunapata secondary school ya kata, kila kata Tanzania secondary school hii moja. Jakaya Mrisho Kikwete. Jambo ambalo ni kubwa sana na tunamshukuru sana mzee wa Msoga. Lakini kuna uwanja wa ndege wa Songwe, kuna uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Kigoma, uwanja wa ndege wa Tabora, ni yeye. Maji kutoka Ziwa Victoria, mnaoongea nyewe waandishi wa habari, yanafika Shinyanga, yanafika Tabora, ni Kikwete ameleta yale maji. Gesi hiyo tunayokwenda kuwauzia Wakenya kutoka Mtwara ni nani? Kikwete. Dangote, kiwanda cha simenti aliyemleta nani? Kikwete. Lakini alihakikisha mpaka anaondoka tuna kilomita 14,000 za lami. 14,000 za lami wakati anaondoka. Na alihakikisha kila wilaya wakati anaondoka, makao makuu ya kila wilaya alipokuwa rais yana umeme. Ndiye alianzisha REA. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa aliyoyafanya ni mengi. Yani unaweza ukaongea asubuhi mpaka jioni. Kuna chuo kikuu cha Dodoma. Unafahamu UDOM?
Kubwa sana ile
UDOM si ni yeye. Halafu kuna chuo kikuu cha Nelson Mandela kiko wapi kule? Arusha. Chuo kikuu cha Nelson Mandela Arusha. Aliyekileta ni nani? Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ni baadhi ya miradi ambayo mtu utakumbuka. Tukija kwenye madaraja, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Msumbiji, Kikwete. Daraja Dar es Salaam kule la Kigamboni, mnaita la Mwalimu Nyerere, ndio lile, Kikwete. Daraja la Mto Malagarasi, Kikwete. Daraja la Ifakara kule Mto Kilombero, Kikwete. Bwana, unaweza ukaongea na kuongea na kuongea na kuongea. Kwa hiyo hayo ndio baadhi nimeona niyataje kwamba mzee wa Msoga tunamshukuru. Mimi binafsi namshukuru kwa alivyotubeba kwa amani, umoja, muungano na nini na mshikamano wetu, akaujenga na akaubeba na tukabaki ni taifa lililotulia kwa miaka 10. Alituongoza vizuri mzee wa wapi? Mzee wa Msoga. Na kwa msingi huo awamu ya 6, si ndio? Kuiga awamu ya 4, inaiga awamu mbaya? Ni awamu nzuri, ni awamu iliyofanya mambo makubwa mazuri, iliyotuletea miradi na maendeleo makubwa chini ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na mimi niseme kwa kumalizia hilo kwamba yule mzee mimi nampenda, namheshimu, na siku moja Mungu akinijalia, inshallah, tunasema inshallah, nitataka nifike Msoga pale kwake. Moja, nimshukuru kwa alivyotubeba kwa miaka 10. Na nimshukuru kwa kuendelea bado kutusaidia. Mzee Kikwete ni mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uliona juzi Mheshimiwa Rais Samia anamtuma Zambia kwenye kumzika hayati Dr. Kenneth Kaunda. Amekwenda. Uliona yuko katika ziara ile ya kutembelea miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere na SGR na nini. Bado ni mtu anani. Kwa hiyo nitakwenda pia kumshukuru kwa kuwa bado anaendelea kufanya nini? Anaendelea kutusaidia. Lakini la tatu na la mwisho, nitakwenda kuangalia wale tausi aliopewa. Alipewa tausi 25 na Magufuli.
na Magufuli.
Na alipopewa wale tausi akasema, sasa wananipa hawa tausi kule kwangu Msoga sijui wapi huko. Huko kwake huko. Kuna nini wale? Nyani, tumbili, kenge, ngedere, watapona kweli hawa? Sasa nataka niende nione kama wale tausi wamefanya nini? Wamepona na hawajaliwa na kenge na ngedere na nyani. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nimeona niyaeleza haya ili vijana nyinyi na Watanzania wasije kuona kama awamu ya 4 labda ilikuwa awamu, ni awamu nzuri iliyofanya vizuri. Na kwa hiyo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa swali lako, kuibeba bandari ya Bagamoyo, mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ambao ulianzishwa na nani. Na niseme labda jambo moja, wakati wa swala lile la escrow, Tegeta escrow, kwa kumalizia, lilikuwa gumu ile escrow katika zile changamoto, lakini Chama cha Mapinduzi CCM ilifanya kazi nzuri sana pia wakati ule kumshauri rais, ilifanya kazi nzuri Chama cha Mapinduzi wakati ule, kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM kuishauri serikali katika kulimaliza sakata la escrow. Kwa hiyo nakishukuru chama changu pia katika hilo, nisimalize bila ukitaja Chama cha Mapinduzi katika hilo, kilifanya kazi nzuri.
Safi sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, huyu ni Bwana Dennis Mchunguzi, ni msomi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Tumekutana naye hapa kuzungumza mengi, bado tungali naye kuhakikisha kwamba tunafahamu mengi mazuri ambayo yanatekelezwa katika serikali. Bwana Dennis, umetaja Chama cha Mapinduzi hapo katika mazungumzo yako wakati ukijibu swali langu la msingi. Natamani unieleze nafasi ya CCM, Chama cha Mapinduzi, katika maendeleo kwa wananchi kama chama kinachosimamia serikali iliyoko madarakani.
Nashukuru sana kwa swali lako, na ukitaka kunifurahisha uniulize habari ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu na feel proud kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina miaka 38. 30 nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati kinazaliwa tarehe 5 mwezi wa pili nilikuwa tayari mimi ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa katibu wa umoja wa vijana watano tawi la shule ya sekondari ya Musoma, na nilikuwa kaimu katibu wa vijana watano Musoma mjini. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, mimi sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wako wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Yuko mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yuko makamu wake Mheshimiwa Mzee Philip Mangula, namshukuru sana, yuko makamu wake Dr. Ali Mohamed Shein, lakini tunaye katibu mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo na manaibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu wapi Zanzibar, lakini tunayo sekretarieti yetu ya chama inafanya kazi vizuri, lakini tunayo kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na tunaye msemaji wa chama, katibu wetu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka. Hao ndio wasemaji wa nini? Wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaruhusiwa kikatiba kukiongelea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwa bahati nzuri, ndugu Gilbert, ni chama kizuri sana. Ni chama ambacho kina misingi mikubwa na mizuri sana na imara. CCM kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, ni chama ambacho kimejiweka vizuri. Na kote kule nako kutaja kinasimamia nini mnaita? Kinasimamia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mchango wa CCM katika kuisimamia serikali umekuwepo tangu miaka yote, tangu mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili kilipozaliwa chama hiki, na kimefanya kazi nzuri sana katika kuwaendeleza wananchi. Chama ndio kinachotoa ilani ile unayosikia ilani ya uchaguzi ya chama kama tuliomaliza 2015 2020, sasa tunayo 2020 25, na ni wajibu wa chama kuhakikisha kwamba yale tuliyoyataja katika ilani ya kurasa 303 yanatekelezwa. Sasa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kimekuwa ni chama imara sana, kimesaidia, kiko imara na kimejenga misingi imara ya kuhakikisha tunadumisha tunu zetu za kitaifa: amani, muungano, mshikamano wetu, umoja wetu na maendeleo endelevu ya taifa letu, kwa maana ya elimu, afya, kilimo, viwanda na kadhalika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kazi yake, kinaishauri na kuisimamia serikali na kutoa dira hiyo, kwa sababu ndio kinachobeba ilani. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa mujibu wa swali lako tena kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wake bara Mzee Mangula, makamu wake visiwani Mzee Shein, lakini katibu mkuu wetu Mheshimiwa Daniel Chongolo na sekretarieti yake pale, na manaibu katibu wakuu bara na visiwani, na wajumbe wote wa kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu, na wenye viti na makatibu wetu na wajumbe wetu wa jumuiya za chama cha nini? Cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake, na viongozi wetu wa mikoa, wilaya, kata mpaka chini kwenye matawi na mashina. Nawashukuru sana. Kwa hiyo chama kinafanya kazi nzuri, kiko vizuri, hakuna tatizo kwenye hilo.
Pengine wakati umezungumza hivyo, wengine wanaweza kujiuliza huyu Muchunguzi ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM? Na kama ni kiongozi tuambie, kama sio kiongozi kwa nini sio kiongozi bwana?
Mimi sio kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini siku ikipendeza nitashukuru na nitafurahi kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nakipenda sana Chama cha Mapinduzi sana.
Nafasi gani kubwa unawiwa kuwa?
Sasa huwezi kujua nafasi yoyote ile. Unajua chama chetu kinaanzia kwenye shina, kinakuja kwenye tawi, kinakuja kwenye wilaya, kinakuja kwenye mkoa, kinakuja kwenye taifa. Sasa ziko nafasi nyingi ndani ya Chama cha Mapinduzi, nyingine za uchaguzi, nyingine za uteuzi.
Pengine umewahi kugombea?
Sikuwahi kugombea, na sikuwahi kugombea kwa sababu ya nature ya kazi zangu ambazo nimekuwa nazo katika kipindi kilichopita. Zilikuwa mara nyingi hazinipi nafasi kubwa kwamba hata nikigombea nitaweza kutoa mchango mkubwa wa kusaidia katika Chama cha Mapinduzi. Ila kwa sasa naamini naweza kuwa na nafasi kubwa na nzuri ya kuweza kushiriki zaidi shughuli za chama endapo hilo litawezekana. Na sio kwenye chama tu, labda hata kwenye serikali au kwenye maeneo mengine, kwenye mashirika ya umma na kadhalika. Nafasi kwa sasa nafikiri hiyo. Kwa hiyo sio kiongozi, ni mwanachama tu wa Chama cha Mapinduzi, ila nakipenda Chama cha Mapinduzi na Ya, ni mwanachama kwa miaka zaidi 38, 39.
Unasema miaka 39 39 ndani ya chama.
Ndio, ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Wow, hongera sana.
Ya, nikiwa mwanachama mfululizo.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Vizuri. Sasa tumalize, nadhani tumalize kwa kurudi kwenye mradi wetu wa bandari ya Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Utueleze faida zake na mambo mengine machache ambayo ungetamani Watanzania wayafahamu.
Bandari ya Bagamoyo ndio tulioanza naye na tunakwenda kumaliza naye. Ni kueleze Gilbert kitu kimoja. Wamekwisha eleza mengi, lakini ni muhimu wa Tanzania tuwe tunajikumbusha kuhusu mradi wa bandari ya Bagamoyo. Nianze kwa kusema kwamba mradi wa bandari ya Bagamoyo ni mradi mzuri sana. Ni mradi mzuri sana. It's just a very good project. Sawa sawa. Hakuna shaka ya hilo. Hakuna? Hapana. Hakuna shaka ya hilo. Mradi wa bandari ya Bagamoyo ni mradi mzuri sana. Kwa nini? Bandari ya Dar es Salaam ina berths 12. Wenzetu Kenya, Lamu wanajenga bandari sasa hivi, acha Mombasa, itakuwa na berths kama sikosei 36 au 46 katika hizo mbili Kenya kule. Maana yake ni nini? Meli za sasa ni meli zile kubwa, na kadiri teknolojia inavyokwenda meli zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo unakuwa na meli yenye urefu mkubwa, na maji inabidi uwe na kina kirefu. Dar es Salaam huwezi kuexpand, huwezi kupapanua tena. Unaona? Na pia berths zile kina cha maji yetu Dar es Salaam tunakokwenda miaka ijayo kinaweza kushindwa kuhimili meli zile mpya za teknolojia ya sasa. Sasa tunataka sisi tubaki nyuma katika ushindani wa usafiri wa majini? Hapana. Lazima tuwe na mahali ambapo na sisi tutakuwa, mnasemaje, competitive, tutakuwa na competitive ushindani advantage katika hilo. Hilo ni moja. Kwa hiyo ni muhimu tujenge hiyo bandari ili tuwe competitive katika biashara ya meli. Lakini nataka nieleze jambo moja. Mradi wa bandari ya Bagamoyo ni kitu hiki. Ni sehemu ya kitu tunachokiita Bagamoyo Special Economic Zone. Ni ukanda maalumu wa kiuchumi wa Bagamoyo. Mojawapo ni mradi wa bandari ya Bagamoyo. Kule kuna utalii, kuna ajira maelfu zitamwagwa, kuna viwanda vitajengwa, kuna kituo cha mawasiliano kikubwa kitakuweko kule Bagamoyo na mambo mengine mengi. Bagamoyo itahakikisha hii treni yetu mnaita standard gauge inapata mzigo throughout, na tutakuwa competitive sasa katika kuwahudumia majirani zetu kwa maana ya Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda na Sudani ya Kusini kwa maana ya bidhaa zao. Achilia Tanzania sisi wenyewe ambao kama unajua tuko nchi ya middle economy, tunapaa na sisi. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda na sisi bidhaa zitakuwa zinaingia nyingi, Watanzania na sisi tunakuwa tunapaa kiuchumi pia na kibiashara. Sawa sawa. Na kwa msingi huo mradi ule unapojengwa pale, angalia ajira zitakazopatikana, angalia mizigo itakayopatikana, angalia competitiveness itakayokuwa nayo nzuri, advantage kabisa na meli zetu, angalia viwanda, angalia mambo ya utalii, angalia mambo ya information, ni mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo hizo in summary, kwa maana ya muda, ndiyo faida kubwa tulizo nazo za mradi wa Bagamoyo. Ni mradi mzuri, na nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa na taadhima kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa uamuzi uliochukuliwa wa kuendeleza mradi wa ujenzi wa Bagamoyo, kama alivyochukua uamuzi pia mkubwa kabisa wa serikali yake kuendeleza miradi mkakati yote iliyokuwa imetangulia, na pia kutuhakikishia kwamba atatekeleza miradi yote iliyo na shughuli zote zilizotajwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kurasa 303 2020 na 2025. Kwa hiyo nampongeza sana kwa kubeba mradi huo, na nampongeza yeye na serikali nzima kwa maana ya makamu wake Dr. Philip Mpango na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na nalipongeza Bunge na Baraza la Mawaziri na watendaji wote ndani ya serikali na wananchi wa Tanzania, sisi wote kwa ujumla, kwa kupokea mradi huo wa Bagamoyo, wa bandari ya Bagamoyo, na wote tuunge mkono, kila mtu kwa nafasi yake.
Tunamalizia sasa, kabla sijakupa nafasi ya kutoa kuambia Watanzania chochote, pengine kulikuwa na jambo lenye ukakasi kidogo hapo kwenye huu mradi, nadhani limeshapata ufumbuzi, kwa maana lile eneo ambalo Watanzania wengi wanajiuliza ule mkataba ambao ulikataliwa na hayati Magufuli.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu la msingi ni kwamba unaona kuna haja ya kupitiwa upya Ama nini kifanyike, wewe kama msomi mbobezi kwenye hayo maeneo, kwa maana ya kwamba kuwaambia serikali nini kifanyike, aidha waupitie upya uende nao vile vile, ama nini maono yako katika hili, ili tumalize hapo.
Niseme hivi Gilbert, ni kwamba alipotamka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwenye mkutano wa wafanyabiashara uliofanyika Julius Nyerere International Convention Center Dar es Salaam, alipotamka kwamba tunaubeba ule kama mradi mkakati, ni kwamba serikali, ninachoelewa mimi, serikali ya awamu ya sita itakuwa imekwisha jiridhisha kwamba yale ambayo hayana maslahi kwa taifa letu hayatakuwemo ndani ya mradi ule, wala swala lile la Bagamoyo, yale watafanya nini? Watayaondoa. Kwa hiyo ninachoweza nikasema mimi kama mwananchi ni kuiomba serikali yangu, serikali tukufu nayo heshimu, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba yale ambayo hayatakuwa na maslahi makubwa na mapana kwa taifa letu wayaondoe kwenye mikataba ile, lakini tuwe na mikataba ambayo ni mizuri, mikataba ambayo itakuwa na manufaa, wawekezaji wapate, na sisi tufanye nini, na sisi tupate, na baadaye mambo yaende, watu wapate ajira, viwanda vijengwe, utalii uwe juu na kadhalika, na mambo yaweze kusonga mbele. Hilo ndio naweza nikalieleza kwa maana hii.
Sawa sawa, tuko ukingoni Bwana Dennis, una lipi kwa muhtasari tu kuwaeleza Watanzania katika mahojiano haya ambayo tumeyafanya hapa?
Ndio. Ninaloweza kusema ni moja, kwamba mradi wa bandari ya Bagamoyo ni mradi mzuri kabisa. Na Watanzania wakae mkao wa kutarajia mradi ambao utawapa viwanda, utawapa utalii, utawapa mawasiliano mazuri, mradi ambao utatuweka tuwe kwenye competitive advantage na meli zetu na kuweza kupata mzigo mkubwa wa kusafirisha. Hilo la kwanza naloweza kuwaeleza Watanzania. La pili naloweza kuwaeleza Watanzania ni kwamba nawaomba tuiunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo endelevu ya kijamii na ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, na waomba Watanzania tuunge mkono serikali. Namba tatu ni kwamba dunia imeshake, dunia imetikisika kwa maana ya matatizo yaliyoko duniani ya sasa, hasa mengi yanayoletwa na tatizo la uviko 19 au corona. Corona imeshake, imetikisa dunia. Na kwa msingi huo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, we have to run while they walk. Alisema Nyerere, inabidi sisi tukimbie wakati wao wanatembea. Mimi nasema hapana. We have to run faster while they are also running. Maana yake ni nini? Tukimbie zaidi wakati na wao wanakimbia. Hawatembei tena, dunia imeshakuwa sitaki kutumia neno upside down, lakini dunia imekwisha ingia katika hali ngumu sana. Hii corona imevuruga uchumi wote wa dunia hii, si ndio? We are all in trouble, si Ulaya, si Marekani, si Asia, si wapi na nini. Kwa mfano unaelewa Gilbert, kulikuwa kuna safari 400 za ndege kati ya Ulaya na Marekani kwa siku hii.
Moja.
Leo hazifika hata 30, hata 20, hata 50. Za tabu tu. Sasa kutoka 400 unakuja hivyo. Wewe kama ni mambo ni mazito. Na kwa msingi huo inabidi tufanye kazi faster na tuwe faster. Ninachowataka Watanzania ni kimoja. Mwenye mawazo ya kuweza kusaidia nchi asikae nayo. Mwenye mawazo ya kuweza kusaidia nchi asifanye nini? Asikae nayo. Ayatoe mawazo yale. Nchi inaendeshwa kwa mawazo, au sio? Kwa thinking, kwa watu wanapochanga mawazo kwa pamoja. Kwa hiyo mtu asiwe na mawazo mazuri yanaweza katusaidia akakaa nayo. Na atakapoyatoa mawazo yale mazuri, si ndio? Viongozi, watendaji, pokeeni mawazo hayo. Yapokeeni. Kama ni mkurugenzi wa mji, wa halmashauri, kama ni mwenyekiti wa kijiji, kama ni katibu tawala wa mkoa, kama ni mkuu wa mkoa, kama ni mheshimiwa waziri, kama ni mheshimiwa mbunge, watu wakitoa mawazo yapokee, si ndio? Yachukue mawazo yale, yafanyie kazi, tupate ajira, tufungue biashara, tu move na sisi kilimo, mazao yetu yapate thamani, yapate biashara, maisha yaweze kufanya nini? Yaende, vijana wapate ajira, au sio? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio naloweza nikalizungumza mimi. Sawa sawa. Hilo ndio naweza nikalizungumza kwamba Tuchange wote wa Tanzania mawazo, kila mwenye mawazo yake ayatoe, si ndio? Yapokelewe na wanaohusika, halafu kwa sababu tunajenga taifa moja linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo kama kuna wenye mawazo, daima nimekuwa nikisema wanaweza bado kunicontact kwenye simu yangu ya kiganjani 0656 957 232, 0656 957 232.
Haya, namba ya Bwana Dennis Muchunguzi 0656957232. Mtazamaji, tumekuwa na mahojiano ya takribani lisali moja hivi ya nguvu kabisa, ambapo msomi naweza nikakuita pia mtaalamu na mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa Dennis Muchunguzi ameweza kutufafanulia kwa kina kabisa. Leo tukijikita kwenye mradi mkubwa kabisa wa bandari ya Bagamoyo ambayo tayari serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilitangaza kuendeleza mradi ule, na hata Spika Job Ndugai niliona ametilia mkazo sana katika swala hili.
Kabisa. Yeah.
Kwa hivyo kauli ya Spika ni kauli ya Bunge.
Kabisa. Ndio.
Nishukuru sana kwa nafasi yako. Nyuma ya kamera nimshukuru sana ndugu yangu Kabemela. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, na bila shaka tutakuwa na Dennis Muchunguzi kadri ambavyo tunapata kitu kipya cha kuzungumza, basi tutakuwa tunamtafuta ili aweze kutupa ufafanuzi zaidi. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mkuu.
Nakushukuru sana na niwatakie siku njema na niwatakie kazi njema. Nashukuru sana Gilly Bonny Online TV. Nashukuru.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.